Nyuma, geuka. Hop, hey, hop, hey, hop, hey, hurry, hop, hey, heshima kulia. Chop, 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 chop. Yeah! Kule. Chop, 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 chop. Adisha! Mbele. Shoto, ndio. Kulia. Shoto. Chapa. Mguu. Shoto.
Mafunzo haya yalifunguliwa rasmi tarehe 10 mwezi wa 7 na tunatarajia kuyafunga kati ya tarehe 10 mpaka 18 mwezi wa 11. Mafunzo haya ni intake ya kwanza ya kata ya Mkalama ambayo inaitwa intake 01/2023. Nia ya mafunzo haya ni kuweka utimamu kwa vijana, japo hapa kuna watu wazima, lakini sisi tukiwa kwenye mafunzo huwa tunawaita vijana. Kwa ajili ya kulinda jamii yao, wanalinda familia zao, wanalinda jamii zao, alafu itaifanya Mkalama iwe salama, kwa sababu matukio yoyote watachukua mafunzo mbalimbali, watajua watayaripoti wapi na kwa wakati gani. Tunatarajia kufunga usajili ifikapo Ijumaa. Hizi siku zilizobaki tunaweza tukaongeza watu kama 15 20. Tunaendelea kupambana, natarajia hatutakata tamaa na tutakifanya kile ambacho tulikitarajia, kwa sababu kiliombwa kwa ajili yetu na sisi ndo kazi yetu. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe tu uongee na vijana na ututamkie kwamba mafunzo yetu yamefunguliwa rasmi. Karibu.
Jeshi la Akiba ambao watashirikiana na vyombo vyetu vingine katika kudumisha ulinzi katika maeneo yetu. Jeshi letu la polisi tulilokuwa nalo wako wachache sana, hawawezi kuwa katika kila kijiji wakati wote, hawawezi kuwa katika kitongoji wakati wote. Kwa hiyo tunatoa mafunzo haya ili kupata Watanzania wengine, kupata wananchi wengine wa wilaya ya Gairo, kupata vijana wengine ambao wameandaliwa katika hali ya ukakamavu, wamejengewa uzalendo, lakini wamepatiwa maarifa ya msingi kwa lengo la kuweza kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kudumisha usalama wa eneo yetu, wa wilaya yetu, lakini na ulinzi pia kwa ujumla wake. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba mafunzo haya ambayo mnapatiwa mtaweza kuyazingatia tangu mnaanza kama vile ambavyo tumeona, lakini pia mpaka siku ya mwisho. Mimi kwa jinsi ninavyoangalia hizi sura zenu hizi, ninaona nini vijana wazalendo, vijana wenye utayari na vijana mliokuwa madhubuti kwa ajili ya kushiriki katika kuitumikia wilaya yetu. Hayo ndiyo matarajio yangu. Ya moto, sijui masuala ya usalama barabarani, sijui TAKUKURU jamii na mimi nao pia watakuja hapa. Mafunzo ya kila aina ambayo yote kwa ujumla wake lengo lake ni kuweza kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, utulivu na usalama katika maeneo yetu. Na sisi kama viongozi wa wilaya tunatambua kwamba mafunzo hawa, vijana hawa ambao wanapitia kwenye haya mafunzo ni muhimu sana waweze kupata fursa hii ya kuweza kutumia mafunzo waliyopata kwa ajili ya kutumikia jamii. Na fursa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa ambazo zinahitaji vijana, manake vijana waliopitia kwenye haya mafunzo huwa tunawapa kipaumbele. Inapotokea fursa za kukimbiza mwenge wa uhuru, hatuwezi tu kuchukua vijana kutoka sehemu nyingine, ni lazima tuwachukue vijana waliopitia kwenye mafunzo ya jeshi la akiba. Lakini inapotokea fursa za kwenda kwenye usimamizi wa mafunzo ya jeshi la akiba wilaya ya Gairo, mafunzo namba 01 kwa mwaka 2023, nimeyafungua rasmi leo tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Silele mama hayataki.
Majeshi silele mama, hayataki kubembelezana.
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 Majeshi silele